Kidogo kuna wachezaji ambao wameipambania sana klabu ya Yanga kina Kibwana Shomari, alafu tunashindwa kwenda kuwafanya walete udambu udambu. Why? Kwa nini? Tumemwona yule kijana Faridi Musa, mimi muda wote nilikuwa nasikia majeruhi majeruhi, lakini nilikuwa nawasiliana kwenye simu, anasema mimi niko vizuri. Sasa unaposema mtu yuko majeruhi, lakini kwenye benchi pale unamuona why? Na ndio maana tukaamua bora tumhubirie mbali yule kila Gamondi yule. Sasa tukakileta hiki chumba cha pua, hiki chumba cha pua kina ubabaishaji, chenyewe kinaongea kabisa. Mchezaji anayejituma mazoezini anakwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Tumemwona Shomari Kibwana leo kaanza kikosi cha kwanza. Ya baba kauka, baba alikuwa anachukua anaweka kwenye freezer, anagusa, anaachia, anakwambia tuondoke, kachukue pointi tatu kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wachezaji hawa walioingia siku ya leo jana amenikonga sana mioyo. Very good sana goli nani kocha. Kibwana nimemwona, rafiki yangu ule Faridi Musa nimemwona, kwa nimemwona master wangu yule bodaboda, bodaboda, umeona ile bodaboda ile iliyoingia kipindi cha dakika za mwisho mwishoni zile. Sasa imesharejea kwenye kama walikuwa wanategemea kupita kwa Kibabage mwenye namba yake karudi muite Boka. Kwa hiyo sasa tunaona jinsi gani kwamba sisi tunaposema kwamba tunakwenda kuanza na maisha mapya, tunaanza na maisha mapya kweli kweli. Tuliwaambia tunahama uwanja wenye Kisokolo Kuinya Chamazi, tunakwenda kumfuata mtoto wa Mudi kule KMC Mwenge, tunakwenda kuanza maisha mapya kwa kuwadunda, kwa kuwadufua, kwa kuwagonga, kwa kuwabomoa. Kama unavyoona nishambomoa mkopesha mabeseni, nyinyi mnamuita sio mashujaa. Mashujaa toke wapi? Mashujaa wote wale mashujaa wa zamani, wazee wetu akina nani, akina Milambo, akina nani washafariki. Hawa wanaitwa
Prince Dube siku hii ya leo anaondoka na hat-trick yake hapa.
aina maina. Yaani hakuna mchezaji.
Maombi yanasaidia.
Yaani mimi nimekwambia sio maombi. Hata kuhama ule uwanja wa Chamazi nao imesaidia kaka. Wale Azam FC wale nani wafunga madirisha sio watu wazuri wale. Yaani yule Dube yule tulibeba jina, socks zipo kule. Tulibeba jina, mwili umebaki kule. Sasa unaona tumehama uwanja, tumehama na kila kitu. Kwa hiyo Dube unaona mechi yake ya kwanza Jumatatu na mpira TFF. Hata TFF kashaanza kulia kwamba huyu mtoto huyu muuaji anayetabasamu huyu atatufilisi mpira. Leo sikaondoka na mpira. Alafu mwambieni watoto wa Mudi, mwambieni kuna mtu kashinda huko. Yaani peke yake goli tatu na hakuna goli la maisha Kombolela mtoa okoe wenzio. Waambieni watoto wa Mudi. Ateba. Tuambie TFF kwenda kwenye kinyang'anyiro cha mfungaji bora kwenye kiatu cha Golden Nef. Tunaomba waondoe sheria ya mipira ya kutenga aka penalty aka magoli ya maisha ni Kombolela mtoe kwa wenzio.
Unamuona Prince Dube akimaliza kama mfungaji bora?
Mama, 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 madam tumeshatoka kule. Tumekuja kuanza makazi mapya. Yaani kwanza wanakwambia dalili ya mvua ni manyunyu, sasa limemwagika mvua. Naona kabisa msimu unakwenda kukata. Tumeondoka na kombe la Golden Nef na kiatu cha Golden Nef. Namuona Mfalme Dube anakwenda kuondoka nacho.